Yaani sasa hivi nakuja, sasa hivi, yani hivi ndo napanda bajaji hivi sasa hivi nakuja hapa. Haya, sawa.
Sister, ni maisha gani umechagua kuishi? Na ingali shemeji anakupa kila kitu unachotaka. Kwa nini lakini unamtesa mtu wa watu? Mpole, hana shida.
Sana ni maneno gani hayo unayoongea? Sikia kwanza, mimi ninakoenda huko ni kazini, sio huko unakofikiria wewe. Hapa oshaosha tu vyombo tu deki deki hapa, alafu nikute umenipikia na chakula, sawa?
Mbona leo umechelewa sana?
Samahani, nilikuwa na kazi.
Nimekaa sana hapa nimekusubiri. Okay. Anyway, sio mbaya, sio kawaida yako mpenzi wangu.
Nasikia vibaya, nimelala tu. Naumwa, kichwa kinaniuma.
Leo hatutoki nikakupe vitu fulani, vitu adimu adimu, vitu fulani hivi.
Samahani kwa leo siko sawa kabisa, najisikia vibaya.
Sio mbaya. Unajua nikwambie kitu kimoja Neema. Tangia day tumetoka mimi na wewe, yani kuna hali fulani najisikia utofauti, yani nakuwa nakuwaza kila muda. Kwa hiyo nafika stage yani nakuwa nipo kwenye hali ya tofauti sana. Neema, kikweli unayajua. Kuna kitu nimekuahidi, kwa sababu umeniambia una haraka, ngoja nikupatie pesa.
Asante.
Wewe unakwenda. I love you.
Haya, sawa.
Hakuna maumivu yanayovumilika ya kujionea kwa macho kumwona mtu wako wa karibu akiwa yuko na mtu mwingine, yaani kwa mtu unayempenda inauma sana.
Unamaanisha nini?
Hamna kitu kinauma kama kumhudumia mpenzi wako kila kitu, kila kitu, alafu yeye anampa mtu mwingine. Inauma sana sana.
Unamaanisha nini?
Tambua ya kwamba leo kwangu, kesho kwako.
Ah, mimi sikuelewi ujue.